Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa na vile katika awamu yetu ile ya kumalizia tukiwa na waziri kuzungumza kuhusu masuala ya afya hapa nchini Kenya, na tumezungumza kwa kifupi na bila shaka anapokuwa anakwenda kutekeleza atakayotekeleza, kuna muda tutamrudisha tena tuambie kuhusiana na zile jitihada na hatua atakazo amepiga katika nchi yetu ya Kenya. Na waziri, kuna swala ambalo mimi nitakuuliza baadaye kabla tukimaliza ile la ambalo ni muhimu kwako mwenyewe binafsi. Lakini kwanza kabla tuzungumze kuhusiana na hii marufuku inayotolewa ya utumizi wa shisha hapa nchini Kenya. Kuna watu wanataka kujua ina tofauti gani na tumbaku ambayo wazee wetu wanavuta, lakini hii inaambiwa isitumike.
Yes. Sasa kumekuwa na hii nicotine, eh? Kuna njia mpya ambayo wanatumia kupeana hii nicotine ambayo imeanza kusambaa nchini, ambayo ina affect vijana wetu na watoto wetu. Sasa hiyo inaweza leta shida ya akili, inaweza leta shida ya mapafu, inaweza leta shida ya moyo, unaweza hata katwa miguu, inaweza leta shida ya saratani, mtu anakosa kufanya kazi vizuri, eh? Na unajua hiyo inakuja pamoja na pombe na kadhalika. Unapata vijana wetu wanalala kwa mitaro badala ya kwenda kufanya kazi, hawajiendelezi. Dreams zao zinakuwa shattered, hawafikirii mbele kuhusu maisha. Na sasa ni muhimu sana tukaze mikanda, tuhakikishe kuwa hii maneno ya substance abuse haienei kwa sababu ya vijana wetu, kwa sababu ya watoto wetu. Na sasa sisi kama Ministry of Health ama Wizara wa Afya tunaweka mikakati kuhakikisha hii maneno wa vijana wetu wasiathirike kwa sababu ya maneno ya substance abuse, na moja yao ikiwa hii maneno ya shisha. Sasa mtaona zinakuja, lakini sisi tunahimiza vijana waache, wachane na mihadarati, waachane na hii substance abuse. Tunaanza na prevention, kuongea nao, tunatumia community health promoters, civil CSOs na pia kuangalia ama civil societies organization na kuelimisha vijana wetu kutoka primary school, secondary school na kadhalika. Pia tunaangalia maneno ya regulations ya hii vitu kutumia legal system ku reinforce, na pia tunaangalia maneno ya guidelines na pia kuangalia management na rehabilitation, na management one of them ikikuwa kwa njia ya SHA, na pia na rehabilitation kuhakikisha vijana ambao wametumia hiyo vitu pia wanaweza kuacha na kurudi na kujenga nchi yetu kwa njia sambamba. So
Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba mmesema tu watu waache utumizi ule.
yes,
Na je, kwa wale ambao wanatumia ni kwamba kuna muda mmeweza, yaani kuna penalties gani ambazo zinatolewa kwa
hiyo sasa tutashughulikia.
mtashughulikia? Lakini sasa hivi mmesema tu kwamba hii ni hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Mimi kwanza, unajua kwa sababu background yangu mimi ni daktari. Sipendi hiyo maneno kwa sababu nimeona wagonjwa wengi wakiumia, manyumba yakivunjika. Unaona, watu wanakosa, wanakuwa wagonjwa sana, hawawezi saidia nchi, hawawezi saidia familia zao. Sasa lazima tu make stringent measures kuhakikisha tuna enforce na watu hawatumii ovyo ovyo.
Kwa sababu alikuwa ilani ingependeza ile kwamba uvutaji wa shisha unaathiri, alafu anayevuta basi yeye na Mungu wake.
Hapana, lazima sasa tukae chini na tuone how will we reinforce.
Tupige.
Mtu anaanza tu kama ako innocent, lakini mwishowe maisha yake inaharibika. Na ni kwa sababu vijana wetu hawajaelimishwa kuona, wanaona hii tu ni raha, lakini mwishowe inakuja inawaadhiri mpaka hawawezi endelea na maisha yao, hawawezi kuwa na familia kama kawaida. Sasa ni sisi kama Wizara ya Afya kuhakikisha tumeweka hizo law enforcement na other strict measures kuhakikisha isikuwe inatumika ovyo ovyo.
Naam, bila shaka. Na kuna swali za kuuliza waziri, maana ulipokuwa umetua mapumziko, mtu ameuliza amesema waziri ana usalama wake wa kutosha ofisini mwake. Wanakupenda, watakujua je, una usalama wa kutosha ofisini mwako?
Asante. Tunaendelea kuangalia usalama ofisini.
Maana kwa kile kisanga kilichotokea walikuwa wanashangaa mtu aje atapita tu mtu moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya waziri. Security ikoje kwako?
Security tunaendelea kuangalia na iko sawa, iko salama saa hizi, lakini sisi tunasema kama wizara, sisi tumeandikwa kuhudumia wananchi wa Kenya. Mtu anaweza kuwa na malalamishi na anaweza kuja, I mean, unaweza onyesha malalamishi yako kwa njia moja au nyingine. Sisi tuko hapa kuhudumia Wakenya. Hiyo ndio sababu tumepewa hii kazi. Na sasa kila lalamishi ambayo inaletwa kwetu tunahakikisha tumetatua, tunahakikisha tunawaangalia Wakenya wenzetu. Kwa sababu hii kazi ni muhimu, it's a noble cause. Tumeona Wakenya huko wakiteseka sana. Kupatiwa hii ni kwa sababu tukuwe na people centered, people centric, patient centric approach, kumaanisha watu ambao wamekuajiri ni Mkenya. Na sasa vile anataka maneno iendelee ni kuona vile tutasonga mbele kujadiliana ndio kuwe na afya kwa wote.
Afya kwa wote bila shaka. Tuje katika wale watu ambao walipewa kazi, kwa unaitwa sijui ni volunteers kama unakumbuka. Wale ambao walikuwa wanatembea mashinani ili kukagua kila nyumba, kuangalia huyu ana maradhi gani, ana hivi na hivi, ili serikali itakuwa inajua ni matatizo gani ambayo yako kwa wingi nchini Kenya. Ni mpango ambao ulikuwa umeanzishwa. Umefika wapi na umezalisha matunda gani hadi kufikia sasa?
Inaendelea vizuri sana. Tuko na zaidi ya 100,000 ya community health promoters. Wameweza kuscreen zaidi ya milioni 10 kwa mambo ya sukari, mambo ya pressure. Zaidi ya 100,000 ya wamama ambao wako wajawazito wameletwa kwa mahospitali na pia wametibiwa, wameendelea na kliniki yao vizuri. Watoto ambao wako na shida ya kuendesha joto kwa mwili pia wameangaliwa wakaletwa. Shida ya kuchanjwa pia wanaangalia. Sasa tunasema watu ni muhimu sana. They are very strong pillar kwa sababu wanatusaidia wakizunguka kwa maboma, wakiweza kushughulikia wananchi. Pia na mambo ya kuregister, maneno ya Social Health Authority, kuelimisha wananchi maneno ya substance abuse na kadhalika. Sasa ni watu muhimu sana na tunawatumia kwa njia hiyo kwa sababu hao ni part of the community. Na pia kuhakikisha pia malipo ambayo wanapewa hii stipend inakuja kwao kwa wakati ambayo inafaa. Na pia tuna engage pia rais tuone pia na county government ambapo vio wanaweza saidia our CHPs kwa sababu wako muhimu sana, hata kama ni kuwalipia hii premium ya Social Health Authority, hata watasikia wamefaidika na watasikia tunaona kazi yao. Lakini mimi ningependa kuambia CHPs mnafanya kazi mzuri sana, tunashukuru kwa hiyo service ambayo mnawapa Wakenya, mnahudumia Wakenya na muendelee hivyo.
Naam, kwa waziri yoyote ukiangalia katika historia ya mawaziri waliokuwepo, waziri yoyote anapokuwa anaingia, hii ni wizara ambayo kwa kweli ina utajiri kwa kiasi fulani kwa wale watu ambao labda pengine wamekuwa wakifaidika kwa vitu ambavyo havijakaa sawa. Na sasa inakuja katika masuala ya utoaji wa zabuni za madawa na hali kadhalika. Na waziri yoyote huwa anakuwa na maadui wengi, kwa sababu unakuja kushika mali ambapo watu wenyewe wanajua wanaishi vipi. Kwa ni either vitu viwili, uishi nao kama walivyokuwa wakiishi, na ukibadilisha namna ya kuishi unakuwa adui.
Adui.
Na kuishi nao ni kuhakikisha kwamba wengine hawatapata usawa katika nchi yetu ya Kenya. Hili unalizungumzia, maana limekuwa wazi katika kesi nyingi nazungumza masuala ya KEMSA na utoaji wa tenda wa dawa na hali kadhalika. Tangu uingie hadi kufikia sasa, yapi umekutana nayo, yapi unayarekebisha?
Hata tu hii Taifa Care, unajua kuanzisha Taifa Care umeguzaguza hapa na pale kwa watu kwa sababu walikuanga na visima vyao hapo wamechimba na sasa unaziba. Maneno ya middlemen tunajaribu kupunguza ndio madawa yakuwe bei nafuu. Maneno ya pia hii social health insurance, unajua watu wengi wamekuwa mtu ukiwa mgonjwa wana milk out, wana kutoa tuanisha pesa yote ambayo uko nayo. Na mimi kama daktari nimeona hivyo, alafu wanarudishwa kwa government, hospitali hizi za government ama public facilities kama hawana kitu, unaona. Sasa pia tu ni hiyo integrity na kuona kuwa hii kazi ambayo Mungu ametupa ni kusaidia wananchi wa Kenya. Na hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kufocus, na ya muhimu ni hii Taifa Care. Kwa sababu ikiwezekana, na mimi husema Kenya ni kama big brother kwa Afrika mzima. Afrika mzima inatuangalia. Hii Taifa Care ikiwa successful Kenya, Unaweza ona tu vile itakuwa Afrika mzima na pia dunia mzima, ambapo tutaweza kujitegemea kama wananchi, unaona? So hiyo tu ndio kitu ambacho tunaangalia, tutasaidia aje wale wasiojiweza, tutasaidia aje wale ambao wanatumia pesa nini, wanauza mashamba na kadhalika, ndiposa wahudumiwe. Na hiyo ndio muhimu kabisa.
Kuweza kuendelea. Kuna maswali katika mitandao ya kijamii katika X. Kuna mmoja anasema wizara yetu kuwa na daktari kama waziri inamaanisha maslahi ya madaktari na maslahi ya intern doctors yako salama. Hawatarajii kuona daktari akitaabika sasa hivi, wala hawatarajii kuona intern doctor anahangaika hapa nchini Kenya, kwa sababu aliyopo anajua hiyo njia.
Ni ukweli, lakini pia tuangalie neno moja pia. Unajua, mimi nikiwa msichana nilikuwa najifikiria mimi mwenyewe, lakini wakati nikakuwa mama, niko na watoto, niko na mzee, akili inageuka, unaanza kufikiria watoto watakula aje, mzee atakaa aje na kadhalika. Sasa hapo ndio mahali tuko. When you move to leadership, ukiingia mambo ya uongozi, haufikirii tu madaktari, interns, unafikiria the whole health system, the whole ecosystem in health. Na sasa unafaa kutatua maneno hayo, na pia inakuja macho inafunguka, unakuja kugundua hiyo resources, pesa ambayo tuko nayo ni kidogo. Sasa unajiuliza tutagawana aje ndio kila mmoja, kila mtoto apate share katika hiyo chakula ambayo tuko nayo, si unaona? So mindset inageuka. Ndio, kama daktari, kama health worker, ninaelewa kabisa changamoto iko mengi sana, mambo ya infections, mambo ya nini, working hours, mambo ya contracts na kadhalika. Mi nimepitia hiyo changamoto yote nikiwa huko nje, so tutaendelea kuyatatua, lakini kile ningependa kuambia wahudumu wa afya, tunawahitaji sana kwa kupatia quality care, yani huduma ya afya ya hali ya juu kwa Wakenya wote.
Naam.
Na pia sisi upande wetu tutakuwa tunawapigania kama Human Resource for Health, ndiposa tuweze kusonga mbele tukisaidia Wakenya wote.
Kusaidia Wakenya. Tunatumia pesa nyingi waziri, miaka ya nyuma hadi kufikia sasa katika kutibu na imekuwa kama vile tumelelewa katika mazingira hayo ya kutibu. Na ilhali tunaweza tumia gharama chache zaidi kwa kukinga, na ile pesa nyingine inaweza tumiwa kuboresha sehemu zetu za kiafya. Katika sera zako ambazo unaweza kuzianzisha kama waziri, utafanyaje kuhakikisha kwamba approach ya kinga iwe unaipa kipaumbele zaidi kuliko hii ya tiba? Kwa sababu tukiacha tuende kutibu tunagharamika zaidi, na kama unavyosema wakati mwingine hatuna uwezo wa kifedha. Mbona tusituweze kuwekeza uwezo wetu, fikra zetu, hela yetu ukija katika masuala ya kujikinga kama taifa, tu kusubiri kwenda kujitibu wakati kwa tunasumbuka zaidi?
Yeah, hiyo ni it's a very good observation. Unaona kama CHPs tunawatumia au wanaenda kueducate, wanaenda kuelimisha maboma, watu, mafamilia kuhusu mambo ya health na kuhusu prevention. Na pia kuna hii maneno ambayo tunaweza angalia kama vitu ambavyo vifaa wanatembea nazo, moja yapo ikiwa madawa kama hii mass drug administration tunafanya ya nini, magonjwa kama ya minyoo kwa watoto, tunawapa dawa ya kusafisha maji na kadhalika. So hiyo it's a very important pillar, ni muhimu sana na tunaendelea na hiyo program. Pili pia ni primary health care facilities ambapo mtu anaweza onekana haraka sana. Unaona, kuna shida zingine mtu anaweza vumilia tu, anasema ah, wacha ningojee wiki moja, wacha niongojee mpaka sasa nitakuwa na off ama nitakuwa leave ndio niende. Sasa ukikuwa na hospitali karibu na wewe wanaweza shika hiyo magonjwa mapema sana. Na ukiangalia hii social health insurance inamaanisha Wakenya wote wanaweza pata huduma hata ya screening ya kansa na kadhalika. So tutaendelea hivyo, tutaendelea na kuchampion na advocacy ya mambo ya prevention. Pia hii facilities zikianza kuwa na pesa, tunataka pesa ingine iwekwe kando ambayo itadeal na maneno ya prevention na kuingia kwa community kusaidia kwa njia moja au ingine.
Na bila shaka kuna kitu ambacho unaweza kubaliana nacho waziri katika siku ya leo baada ya mazungumzo kwamba walichokuwa wanakosa Wakenya sana ni communication tu, Ukiwaelimisha kama hivi mara kwa mara wataelewa waziri anatoka wapi, anaelekea wapi. Kwa ni kwamba unapokuwa unakwenda kujenga taifa, hakikisha kwamba mara kwa mara panapotokea issue unakuwa kuwaeleza, kwa sababu ukiwaeleza wanaelewa na wanasonga mbele. Kwa hiyo kwa kuweza kumalizia kabisa kabisa, ningependa kuzungumza na Mkenya, kauli yako kwa Mkenya ambaye sasa hivi anakutizama, umeyazungumza, umeweza kuyazungumza, ungependa kumwambiaje wakati wewe unaondoka na kwenda kujenga taifa, unamwambiaje Mkenya?
Yes, asante sana Rashid. Kitu ningeambia Mkenya, ya kwanza tujisajilishe. Tujisajilishe. Wakati tunajisajilisha, tunatibiwa kwa mahospitali ya nyumbani. Kwanza tunajenga mahospitali kwa sababu pesa inarudi kwa hii mahospitali. Pili, tunaweza kupata hiyo magonjwa ambayo yanaonekana mapema, yanaweza tibiwa, ndio mtu asisonge kwa hii hospitali ya huko juu ambayo unakuwa na complications. So first of all tujisajilishe na tucontribute. Pia kwa wale wa siasa tunasema tuongee maneno mazuri ya Taifa Care, kwa sababu mwishowe lazima tujitegemee kama nchi, eh? Tuwezi tegemea ushuru ya watu wa nje, ni sisi wenyewe tujitegemee. Sasa tuone, tujadiliane, tuone ni njia gani ambayo itasaidia Taifa Care ikuwe successful hii nchi. Sasa tunaitia pia wanasiasa tufanye kazi pamoja, na pia mahospitali tunasema wa contract na waweze kuona wagonjwa kwa hii Taifa Care na Social Health Authority, na pia wale partners ambao wanatusaidia pia tunahitaji usaidizi wao kwa hii maneno, hata vile tunaendelea kuimplement Social Health Authority na Taifa Care, bado tunahitaji usaidizi kwa maneno ya TB, maneno ya HIV, maneno ya malaria na kadhalika. So tuone vile tunaweza fanya kazi pamoja kusaidia Wakenya.
Na bila shaka jua umesema kuhusu viongozi, unajua viongozi pia walipokuwa kule, uliwaona walipokuwa kwa retreat, waliongea sana, sijui kama ulijibu. Maana kwa wanauliza kwamba yule mama aliyefika kule kosa lake lilikuwa gani, mbona paka ende akakamatwe, waziri atueleze, afafanue.
Ndio.
Unajua mama anaweza kuwa anakuangalia, pengine unataka kumwambia
Ningemwambia pole sana. Mimi sikuhusiana na hiyo maneno, lakini pole sana. Sisi tuna
hukutoa taarifa za kwamba akakamatwe.
mimi sikutoa taarifa kama hayo, lakini vile nimesema, we have a people centric, a patient centric approach, kumaanisha Wakenya ndio muhimu. Sisi tumekuja, sisi tumeandikwa na Wakenya kuwapa huduma ambayo inafaa, na sasa hiyo malalamishi yote tunahakikisha kuwa tumetatua. Sasa hiyo ndio njia ambayo nataka wizara iwe, tusikie sana malalamishi ya watu na tuone vile tunatatua, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tumepewa na wananchi.
Bila shaka mtazamaji, kuweza kumshukuru sana Waziri Daktari Deborah Mlongo Barasa kwa kuweza kuwa na muda kuanzia mida ya saa 4 na dakika kama 30. Tumekuwa naye mpaka sasa hivi karibia saa 6 kamili. Ameyazungumza mengi kwa kweli, amefafanua kinaga ubaga changamoto zilizopo katika masuala ya afya, kuanzia SHA kwa yale mengine ambayo ni afya bora kwa wote, mpaka wale maafisa ambao wameweza kuandikwa chini ya mwamvuli wa UHC. Ameweza kuelezea kwa kina, na hawa ndugu zetu ambao hivi sasa wanapata wakati mgumu kwa sababu ya hii hoja USAID, amesema kwamba vikao vimeanza, mazungumzo yanaendelea, kwa wanajaribu kuangalia ni jinsi gani watasaidika. Lakini amesema ni fursa pia kama taifa tuanze kufikiria namna ya kujiwezesha sisi wenyewe kama taifa na kujisimamia sisi wenyewe kama taifa. Asante sana kwa muda wako. Kila laheri waziri unapokwenda kujenga taifa. Mtazamaji, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea masuala ya afya. Tutakuwa na Millicent Kagonga ambaye ni mgonjwa wa saratani, Samuel Githaiga ambaye ni mgonjwa wa virusi vya ukimwi, na Tabu Charles mwenyekiti wa Bunge la Wazalendo, ili kuendeleza pale ambapo waziri atakuwa ameachia. Kila laheri waziri katika ujenzi wa taifa. Asante sana kwa kuja. Naam, shukrani sana mtazamaji, twarudi na sehemu yetu ya pili ya mahojiano.